Tangazo la sita, kupitia kuhani wa Kristo ndani ya mwaka 2024, Yesu Kristo mkombozi ameachilia mikesha miwili kila tarehe 25 na tarehe ya mwisho wa mwezi, inaweza kuwa ni 30 au 31 kuamkia tarehe 1. Njoo tukeshe na Yesu Kristo mkombozi ili atengeneze yale mambo yote yanayotaka kuharibika kwenye maisha yetu. Amina. Usikose mkesha hata mmoja. Mshuhudie unayemkuta barabarani, mwenye shida na asiye na shida, aje akeshe pamoja na Yesu Kristo mkombozi ili atengeneze maisha yake. Amina. Tangazo la saba ni kuzingatia maadili. Kupitia kuhani wa Kristo, Yesu amemtuma aweze kurejesha maadili ndani ya kanisa na nje ya kanisa. Amina. Kanisa pasipo maadili haliwezi kuwa na uponyaji. Kwa hiyo lazima sisi tuliyemrudia Yesu tufate maadili ya Yesu Kristo mkombozi. Amina. Kwa mama, unapaswa kufunika kichwa chako, usitembee kichwa wazi, na uzao wako uufundishe hivyo. Amina. Usivae suruali wewe mama, usivae skini, usivae kipedo, maana hayo mavazi ni machukizo kwa Bwana Mungu wako. Amina. Vaa mavazi yenye staha, mavazi ya heshima yenye kutambulisha kama wewe ni mama wa Kiafrika. Amina, amina. Yesu Kristo mkombozi atafurahi sana, atakuwa pamoja na wewe akikuimarisha kila itwapo leo. Amina. Kwa baba, wao ni mfano wa Kristo. Usifunike kichwa chako, usivae kofia, vaa mavazi yenye maadili, vaa nguo zinazokuweka huru. Usivae suruali mpaka jirani anakuja kukusaidia kuvua. Au unakuta kijana amevaa suruali imechanika chanika kila mahali. Amina. Sasa unajihoji, ana shida gani? Anataka mwili wake nani auone? Mwili wako ni hekalu la Mungu. Amina, amina. Yesu Kristo mkombozi atukuzwe. Wakati huu ni wa kubadilika, wa kutembea na sheria za Mungu wetu, wa kushika amri zake ili aweze kukaa ndani yetu. Amina, amina. Hata uzao wetu tukiulea hivyo utakuwa ni baraka. Yesu ataulinda. Amina, amina. Yesu Kristo mkombozi atukuzwe. Ninaamini walioko mbele yangu wapo kwa ajili ya kubadilika. Hebu mshangilie Yesu kwa makofi na vigelegele. Amina, amina. Kulingana na wakati wetu, namkaribisha kuhani wa Kristo, baba wa kiroho. Piga makofi na vigelegele, sijasikia tarumbeta.